Unattended 24/7.
Tuelekee sasa katika eneo la Chepkorio, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo mjane mmoja na wanawe watano wamepokea mwanzo mpya wa maisha baada ya kujengewa makazi mapya na wakazi na wahisani baada ya kuishi kwa dhiki kwa miaka mingi. Elvis Kosgei na maelezo kuhusu kisa hiki cha ukarimu.
Sally Cheptanui Kotut, mama watoto watano, alikuwa akipambana kuendesha maisha yake katika nyumba ya udongo iliyoharibika sana kiasi kwamba maji ya mvua yalikuwa yakivuja ndani. Jambo hili liliwapa msukumo wa kazi na wahisani kuja kumstiri baada ya kuhangaika kwa muda.
Tu, lakini nilikuwa nakaa na watoto, akinyesha hapa naweka watoto kwa kitanda huko chini mpaka hiyo waku ile kubwa, naenda kwa manyumba ya watu, tukaishi na huyu na huyu mwingine, lakini tulikuwa tunakaa tu hivi. Gogo haoni mtu, ukiambia gogo anaishi Kapkut, akuja gogo akuja aone watoto, tukakaa tu hivyo. Lakini nilikuwa naenda kibarua, nikipata kibarua nakuja kuchukua shule 100, nanunua nini mahindi.
Hii kazi yote haingefanyika. So nataka nishukuru Mwenyezi Mungu. Ya pili na zaidi na ya maana sana, eh? Nishukuru marafiki hao wote through Mangara Foundation ambao wameweza kuja pamoja hivi tuweze kuona hii siku ya leo imekuwa success, tuweze kusaidia mama huyu, na kwa sababu tofauti na nyumba, pia hizi vitu ambayo unaona viti ziko hapa, kuna watu ambao walijitolea kuweza kuona tumechanga, kina Cheruto Bright Future ambaye ni msichana wa area hii na viongozi wengine wengi, marafiki ambao wamejitolea tuweze kuona mama huyu amekaa maisha mzuri.
Nyumba hii mpya sasa imeleta mnara mrefu wa matumaini na mwanzo mpya. Alex Koech, mfanyabiashara kutoka wakfu wa Mangara na wafadhili, walisema kwamba hatua hii itasaidia pakubwa katika kubadili mustakabali wa watoto hawa ambao pia mwanga wao wa elimu umeng'aa baada ya kupokea ufadhili wa masomo kutoka kwa wahisani.
Na hiyo watu walikuwa nakuja na hii taambia yeye asante au asante, Mungu abariki.
Nimekupatia watakuwa baraka kubwa sana kwako. Hii nyumba ambayo unaona hapa, hii ni kidogo, utapata utajengewa nyumba ya ghorofa kubwa kushinda hii. Utaenda mahali ile nchi mahali unataka kuenda, utatembea, utapanda ndege, utapata kila kitu, kwa sababu Mungu alikupea hawa na Mungu alisema anawapea watoto kama baraka.
Hakuwa mzuri, nyumba ilikuwa imeharibika, so alikuwa anaishi ile maisha ile mbaya kabisa. So lakini nawashukuru sana. Tena huyu mama ni mama peke yake anajitegemea.
Na kama njia mojawapo ya kuonyesha jaza ya hisani ni hisani na wala si nuksani, wakazi walisherehekea mwamko huu wakisema kwamba itawatia wengine motisha ya kutokata tamaa maishani.
Hata sisi wananchi tukuwe na furaha, kwa sababu unajua vile inanyesha na unalala kwako na unajua kuna mwingine ananyeshewa, hata usingizi haiwezi kuja.
Shule last year form 4 alipata grade ya C, na nimejaribu kuongea na msichana ako na request, ikiwezekana angeweza supportiwa kidogo aendelee kuendelea na masomo, itakuwa ni vyema.
Vile huyu mama ameishi maisha kabisa, maisha ya kuhangaika kabisa. Ni ile tu alikuwa na uvumilivu kabisa. Sisi ndio majirani ndio tulikuwa tunamuona kabisa vile alikuwa anateseka.
Kwa sasa nyota ya jaa imemwangazia Sally na wanawe, huku wakiamini kwamba penye nia pana njia. Elvis Kosgei, KTN, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Kweli akufae kwa dhiki ndiye rafiki.